الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea inshallah na darsa za hija, ingawa baadhi yao hivi sasa mahujaji wameshakuwa safarini, wengine, na tunamalizia inshallah leo katika kushindikiza wenzetu hawa kwa kuzungumza nao mambo baadhi yake tu yaliyo muhimu ambayo watakiwa wayajue. Jana tulitaja kwenye kitabu kuhusiana na aliyehirimia kosa katika makosa ni kufunga ndoa yeye nafsi yake au kumfungia ndoa mwingine kwa uwalii au kwa wakala, na jambo hili huifanya ndoa hii kuwa ni batil kama ilivyotajwa hapa, wa yaqa'u al-'iqdu batilan. Madhali kashahirimia ibada ya hija, likitokea jambo hili ndoa yake inakuwa ni batil, la tatarattabu alayhi atharuhu ash-shar'iyya, haitofaa tena kutekeleza mengine yafuatayo katika mambo sheria. Na kama ataingia nyumbani kwenye harusi ile, anakuwa moja kwa moja anazini, kwa sababu ndoa yake imekuwa batil, au kuolewa kwa ajili yake, kwa niaba yake, au yeye kuozesha mwanawe. Nasema kwamba jambo hili, kauli iliyo nguvu sahihi, kauli ya Mtume ni kwamba inakuwa batil ndoa ile wakati mtu kesha hirimia. Na tukasema hivi, wama warada min anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na yale maneno yaliyokuja ya kwamba Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu tazawaja Maimuna, alimuoa Bibi Maimuna wa huwa muhrimun, hali ya kuwa yeye Mtume kishahirimia hija, wa huwa muaridun. Kauli hii inapingana bima rawahu Muslim, inapingana na hadithi sahihi aliyosimulia Imam Muslim, annahu, ya kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam tazawajaha, alifunga ndoa na Bibi Maimuna binti al-Harith wa huwa halalun, kwamba alikuwa yuko nje ya ihram, imma kabla ya kuhirimia au baada ya kuhirimia au baada ya kumaliza ibada ya hija. Qala Tirmidhi, akasema Tirmidhi, ikhtalafu, kwa hakika wametofautiana kidogo masahaba au maimamu, fi tazawuji nabii, katika kuoa Mtume sallama Maimunata bibi Maimuna, annahu, na hitilafu hii imetokea kwa sababu yeye bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam tazawajaha, alimuoa bibi Maimuna fi tariqi Makkata, akiwa njiani katika njia za Makka. Faqala ba'dhum, ndiyo maana baadhi yao wakasema tazawajaha wa huwa halalun, Mtume alimuoa Maimuna akiwa katika hali ya halalun. Halalun yani yuko kwenye kifunguo cha ihram. Wa dhahara, lakini lilitokeza waziwazi, kila mmoja akalijua, amru tazwijiha, jambo la kumuoa kwake Bi Maimuna, wa huwa muhrimun, ikasemekana kwamba tayari Mtume alishahirimia. Thumma bana biha, kisha akajenga ndoa na bibi huyo, yani kaingia nyumbani naye, wa huwa halalun, aliyekuwa Mtume alikuwa halalun, kwa maana kisha maliza ibada ya hija. Na pahala ambapo ilifanyika harusi hiyo bisarifin, katika mji wa Sarif, fi tariqi Makkah, katika njia za Makka. Sasa basi, katika ikhtilafu hii wadhahaba al-ahnafu, wanakwenda kwenye rai watu wanaomfuata Abu Hanifa, ila jawazi aqdi nikahi, Wao itikadi yao ni kwamba ama kufunga ndoa kwa akdi, yani yale maneno nimekuozesha kitu kadha kadha. Anasema watu wa Hanafi inajuzu kufunga ndoa tu lilmuhrim, kwa mtu ambaye ameshahirimia, lakini bora zaidi kwenda kwenye hadithi ya Mtume, pamoja na kuwepo itikadi yao watu wa Hanafi, kwa sababu hadithi ya Mtume iko waziwazi ya kwamba yoyote atakayefunga ndoa kishahirimia, kuna matatizo makubwa sana kwamba nikahi yake itakuwa batil. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema la yankihu almuhrim, kamtaja wazi wazi, asioe aliyehirimia, wala yunkahu, wala asiolewe kwake yeye, wala yakhtubu, na wala asipose. Hii kauli ya Mtume kwa hakika lazima istahiwe na iheshimiwe, na mtu aogope kuchezea mchezo huu isikawa anafanya kazi ya bure. Lakini watu Hanafi wamekwenda kwamba inajuzu ikru nikahi lilmuhrim, kufunga tu ndoa kwa mtu aliyehirimia. Sababu walioitoa ni kwamba lianna alihrama, kwa sababu kuhirimia la yamna'u salahiyatul mar'a, hakuzuilii kutengeneza yani jambo la mke lile ikdi alaiha, kufunga naye ndoa tu peke yake. Wanasema kwamba haizuilii ihram, wa innama, isipokuwa wanakubali kwamba jambo moja, yamna'u aljimaa, akishamtuhirimia hija inazuilia kuingilia. Sasa ama harusi kuingia nyumbani kwa watu Hanafi wanasema kwamba hapo kweli tunakubali kwamba akishahirimia mtu umekatazwa kwa nasi ya Qur'ani, hasa faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji. Na tamko la rafatha linamaanisha maana ya kuingilia. Kwa hivyo la sihhata al-aqdi, siyo kusihi kwa ndoa yenyewe, ndivyo walivyokwenda Hanafi. Alafu jambo jingine ambalo linakatazwa mtu akishahirimia atahadhar, taklimu al-adhafiri, kukata kuche akate mapema tangu hajakoga kwa ajili ya kuhirimia. Wakati ule ndo wakati wa kujisafisha. Chochote anachotaka kukiondoa katika mwili wake akifanye kabla ya kukoga kwa ajili ya kuhirimia. Akishahirimia, labbaik allahumma bihajjin au labbaik allahumma biumratin au labbaik allahumma bihajjin wa umra, ama hapo tena sasa itakuwa kukata kucha ni makosa. Kwa hivyo taklimu al-adhafir ni katika jambo ambalo ni kosa kwa aliyehirimia. Wa izalatu sha'ri, na kuondosha nywele katika mwili wake, bilhalqi, kwa kuzinyoa kabisa akawa kipara, au alqasi, au kuzipunguza akabakisha nyingine. Akishahirimia jambo hili pia litakuwa ni makosa. Au biayati tariqatin, au kwa njia nyingine yoyote ile mbali ya kunyoa na kupunguza, bali hata katika njia ya kuchana nywele. Kuna baadhi ya watu wana nywele nyingi na nywele zao zimechoka kichwani, akipitisha kitana au chanuo, ni kwamba nywele nyingi zinabaki kwenye kitana au chanuo, ni kwamba zinapukutika. Akishahirimia jambo hili litakuwa ni makosa. Ni vyema basi kabla ya kuondoka mtu, ni vyema kwenda kwa kinyozi akapunguza nywele, ikiwa ana wasiwasi ya kwamba nywele zake zitakuwa zinapukutika pukutika kila kichana, na kama zitakuwa nyingi haitopendeza sawa sawa kwamba yeye atakuwa na nywele ambazo hatozichana tena nywele zile mpaka ataporejea, ataka vibaya. Basi ni bora akaenda mtu wa kinyozi, akija kwamba kesho kesho kutwa nitaondoka, azitengeneze nywele zake kabisa, kwa sababu kule hatopata tabu tena kila akikoga kwamba apate kitachanuo, apate kitana, apate mafuta, apate nini. Nywele kiasi kiasi changa tu, hazimtabishi wala hatochusha kama atakaa muda mrefu wa kuzichana nywele zile. Kuliogopa hili la kumtoka nywele zake kwa njia yoyote ile, mbali ya kunyoa na mbali ya kupunguza. Sawaun, na ni sawa sawa, akana sha'ra ra'si, nywele hizi zimekuwa ni nywele za kichwani, am ghairihi, au ni nywele nyingine zozote zile, kwa pani, sehemu za siri, popote pale. Kwa nini? Liqauli llahi ta'ala, sababu ya kwamba aliyehirimia ni kosa kumtoka nywele zake mwilini, kwa sababu ya tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu, wala tahliqu ruusakum, na wala hamna ruhusa nyinyi mahujaji mkishahirimia kunyoa nywele zenu za vichwani, hatta yablugha alhadiyu mahilla, mpaka atapofika mnyama wa kuchinjwa pahala pake pa kuchinjwa, napo ni Mina, na siku yake ni tarehe 10 Dhulhijja. Siku hiyo ndo yaumun nahri, siku ya kuchinja. Haruhusiwi mtu kunyoa nywele kabla ya hapo. Kauli hii imekusanya nywele kwa maana ya nywele za mwili mzima, si lazima ya kichwani. Wa ajmaa alulamau, na wakakusanya rai wanavyuoni, ala hurmati qalmi dhufri, juu haramu wa kukata kuche, lilmuhrimi, kwa aliyehirimia, bila udhrin, lakini ameweka neno bila ya udhuru wowote ule, bure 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 bure. Lama kutokea udhuru itabidi anusuru maisha yake kwa kuotosha kucha ule, pengine lijikwaa kucha likakatika, laning'inia na limekaa vibaya, na kila akiguswa anatonesheka, itabidi kucha ule kuunusuru kwa kuondosha, ili dole lote lisitoke kucha zima. Fa in inkasara, ikiwa atavunjika mtu mguu kwa mfano, falahu, au katika ile kucha yenyewe, falahu izalatuhu, yeye itamwajibika kuiondosha, min ghairi fidyatin, tena hakuna fidia yoyote ya kuchinja mnyama ikiwa imetokea accident, si maksudi, kajikwaa mtu alipokuwa anakwenda au kakanyagwa, ukucha wake ukaathirika na umekaa katika hali mbaya kwamba anapata tabu kuingia msikitini kuswali, anaogopa asikanyagwe. Sasa itabidi usalama wake ni kuondosha kucha ule, tena hakuna fidia yoyote ile. Hii ni kauli ya mkusanyiko wa maulamaa, ajmaa alulamau, wamekubali hivyo. Wayajuzu izalatu sha'ri, na nywele vile vile inajuzu kuziondosha, idha taadha, pindi akipata maudhi kwa ugonjwa, kwa mfano bibakaihi, kwa sababu ya kubaki nywele zile, kila zikiwepo anapata maudhi. Kwa mfano kaja kajigonga pahala kichwani, ikabidi anatoka damu, hospitali kule ikabidi panataka pale pahala patiwe dawa, ikiwa ni plasta au kushonwa, hapapatikani ila kwa kuondoshwa sehemu ya nywele za kichwani. Itabidi daktari amuondoshe sehemu ya kichwani nywele ili apate kushughulikia pale penye kidonda. Wafihi, lakini katika jambo hili la nywele za kichwani, alfidia, itabidi mtu atoe fidia, ila isipokuwa hakuna fidia fi izalati sha'ri al-ayan, sha'ri al-ain, isipokuwa katika kuondosha nywele za sehemu za siri. Idha taadha bihi, pindipo imetokea sababu ya kuudhika nazo, lazima aziondoshe. Kuna jipu lamtaabisha sana pale, imekuwa dawa alitiliki, plasta haikai, ikabidi nywele zile aondoshe kwa sababu anataka kutia plasta pale pahala. Kwa hivyo akipata maudhi, lakini sio bure bure, fa innahu la fidyata fihi, hakika hapo itakuwa hapana fidia ndani yake. Haya ni mambo ambayo baadhi yake muhimu sana ayajue mtu, kwamba akishahirimia awe anajijua kwamba yuko katika tahadhari fulani, asijikalie ovyo ovyo tena, asiingie mahala ovyo ovyo na maonekana mashari shari, misukumano sukumano, pengine atapata kupigana au asukumwe au mie, itabidi nywele zake kichwani zinyolewe au kucha ukatike, itabidi kidogo mambo yatabidi yamlazimikie, mambo ya fidia na mengine mbalimbali. Ilitokezea wakati wa hijjatul wadai ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja kaja mbele ya Mtume anamiminika chawa katika kichwa chake na wamepukutika kwenye uso wale chawa, kama anatoka kukoga hajajipangusa maji, wale chawa kama ni maji. Mtume akasema sijapata kuona chawa namna hivi. Ikabidi yule mtu akamwambia, wewe unaye mnyama wa kutoa fidia, itakubidi nywele zako lazima unyoe, lazima. Huwezi kufanya ibada sasa hivi wewe, itakuudhi sana hizi, huna khushu ya kuswali wala nini, chawa namna kama hii. Mtume akamwambia itabidi umpate mnyama Kwa kumchinja na nywele ziondoke hizi. Yule bwana ikabidi afanye kafara hiyo, lakini ilikuwa ni dharura, akaruhusiwa anywe nywele, lakini kafara atoe mnyama amchinje, au hana mnyama wa kumchinja itabidi afunge siku 3, afunge. Na funga hiyo anaweza akaichagua kufunga kule kule au kufunga nyumbani akirejea. Lakini makosa mengine kwa hakika inabidi lazima mtu afunge siku 3 kule na 7 akirejea, kwa maana siku 10. Haya sasa inshallah baada ya hayo tuendelee na pale tulipopaacha jana katika ukingo ukingo, tunamaliza sasa. Jana tumeacha tushatoka Arafa na tushalala kucha Muzdalifa, na asubuhi yake tukasema mtu anaswali alfajiri Muzdalifa, na baada ya swala alfajiri moja kwa moja anamiminika Mash'aril Haram, kusimama katika mlima ule na kuelekea kibla na kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Mwenyezi Mungu anasema wadhkuru llaha inda al-mash'aril haram, na siku ya tarehe 10 alfajiri mumtaje Mwenyezi Mungu sana katika mlima Mash'aril Haram. Tena wadhkuruhu kama hadakum, na mumtaje Mwenyezi Mungu kama alivyokuongoeni kwa kukujulisheni mlikuwa hamjui. Wa in kuntum min qablihi, na kwa hakika likumbukeni moja tu, nyinyi mlikuwa kabla ya Mwenyezi Mungu kuongoeni, lamina dhallina, mlikuwa ni miongoni mwa wapotevu kabisa kabisa, hajui kitu, hajui mtu halali yake wala haramu yake, hajui ibada sawa sawa, lakini Mwenyezi Mungu akamuongoa baadaye. Sasa basi hapa pahala ni pakutajwa Mwenyezi Mungu sana tokea baada ya alfajiri tu, mtu anaendelea kufanya hivyo mpaka karibu na kutoka jua, kushapambazuka, lakini jua bado kuchomoza, anaondoka Mash'aril Haram kuelekea katika kurembea vijiwe saba kwenye Jamratul Aqaba tarehe 10 hii, na vijiwe vyake ataviokota hapa hapa kwenye Mash'aril Haram, vimejaa tele vijiwe, mfano wake ni kama kokoto za kutilia zege, vidogo vidogo tu, au kama chembe ya maharagwe. Na hakuna ruhusa ya kurembea katika majamarati majiwe makubwa makubwa. Atapata dhambi mtu ikiwa atamdhuru mwenye kuhija kwa kumpiga jiwe na likamuumiza, huwa anapata dhambi kubwa sana mtu. Watu wengi wameghafilika na haya, imma kwa kutokujua au kwa sababu ya ukaidi tu, basi wanafanya hija kuwa mbaya na kutokea kule hasara kubwa ya mtu kuumia au pengine kufika kufa kwa sababu ya makosa ya ujinga watu walionayo. Siku ile ya tarehe 10 tumesema ni siku ya kurembea Jamratul Aqaba, moja tu guzo lake ambalo ni guzo kubwa zaidi kuliko mengine yaliyobakia. Na tukasema njia ya mkato ya kutokezea mpaka lilipo Jamratul Aqaba iko njia kutokea pale Muzdalifa au Mash'ar al-Haram, unakwenda kupitia Batni Muhassirin, pahala panaitwa Batni Muhassiri. Pahala hapa Mwenyezi Mungu alimwangamiza Abraha na jeshi lake wakiwa na nia na safari ya kwenda kuivunja Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu akaisema habari yake, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, je, hujaona wewe kitu gani kimetokezea? Nini, vipi kafanya Mola wako kwa watu wa tembo hawa? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, je, dunia itakataa kwamba Mwenyezi Mungu hakuvifanya vitimbi vyao katika kuharibika? Wa arsala alaihim tayran ababil, na akawapelekea juu yao ndege washambuliao, wanakuja kwa wingi. Inakuja bataliani ya kwanza, inafuatia ya pili, alimradi vikundi juu kumetanda kama nzige, na kila ndege mdomoni na kitu kapewa na Mola wake. Tarmihim, wakiwatupia watu hawa bihijaratin, mawe, min sijilin, katika udongo wa motoni. Faja'alahum, basi Mwenyezi Mungu akawafanya Abraha na jeshi lake kaasfin makul, kama majani yaliyotafunwa na wadudu, kama mchicha usiofaa kuuzwa, umetoboka toboka toboka toboka, hauna bei tena. Binadamu alikuwa vile, na kila kijiwe kinaangushwa kikiwa na jina lake mtu alikusudiwa, na hakimkosi. Kikimpiga katika kichwa utosini, basi moja kwa moja kinatoka katika makaadi yake, Kinakwenda kuchana chana mwili wake kuliko risasi yoyote ile. Kijiwe hicho hapo pahala pako mpaka leo panaitwa Batni Muhassir. Mtume kwa hakika yeye mwenyewe sallam alipitia hapo njia hiyo, na alipopita akawaambia watu, spidi, piteni kwa haraka hapa. Hapa pahala ndipo alipoangamizwa Abraha na jeshi lake, na akawa hakuwahi kuigusa Al-Kaaba, kaangamia yeye. Na Mwenyezi Mungu anasema waman yuridi fihi biilhadin bidhulmin, sio Abraha peke yake, na yoyote anaotaka kufanya vituko vya uadui pale kwenye nyumba al-Kaaba, bidhulmin, kwa dhulma tu, nudhikhu min adhabin alim, tutamuonjesha adhabu ya kutia uchungu. Ahadi hii iko milele. Yoyote anaotaka kufanya fujo pala pale, basi Mwenyezi Mungu atamwandama lazima, hawahi. Anasema hii nyumba ya mwanzo kuwekwa katika ardhi ili kuabudiwa Mwenyezi Mungu ni nyumba ambayo ya amani, na anaapa Mwenyezi Mungu wa hadha albaladi alamin, na naapa kwa mji huu wa amani. Mji huu yoyote anaotaka kufanya fujo, basi Mwenyezi Mungu amwekea adabu yake hapa duniani kwanza. Na dunia makafiri wanataka kuondosha kabisa nyumba ile isiwepo. Watizama Waislamu watafanya nini? Watageuka ibada wasende pale ni pengine, au itakuwaje? Hivyo ndio utaona katika baadhi ya magazeti na katika baadhi ya mitandao utaona ya kwamba watu wamekasirika sana kuhusu Uislamu. Kwa hivyo zinapigwa ndege maksudi picha, na wanapiga Al-Kaaba, wanaivunja vunja Al-Kaaba. Yani hii ndio azma iliyopo katika nyoyo za makafiri, wanatamani siku yoyote wataihamisha nyumba ile mara moja tu, lakini wanashindwa na ahadi ya Mwenyezi Mungu, waman yuridi fihi biilhadin bidhulmin nudhikuhu min adhabin alim. Hapana maskhara. Na kuna kiapo cha Mwenyezi Mungu, wa hadha albaladi alamin, na naapa kuwa pia mji huu mtukufu, mji wa amani. Tarehe 10 tumetaja jana kwamba muda wa kurembea vijiwe saba tangu asubuhi kumekucha utaendelea muda huo mpaka mwisho wa mchana, kwa maana ya jua kuzama magharibi, ndio mwisho wake tarehe 10 ile. Akiona mtu asubuhi mapema hapaingiliki pale pahala, fujo kubwa mno, na kishaona maiti kama 30 40 kila wakati anachukuliwa mmoja shakufa na mawe mtawalio, na mkuta mtu katoka jicho na hivi na hivi, basi ngoja kwanza, kaa pembeni kwanza, usiwe na haja ya kuingia kwenye vurumai, muda uko bado mrefu. Watu wana haraka, kila mmoja atakapiga aondoke yeye, na siku ya haraka sana inakuwa ile, kwa sababu kuna baadhi ya mambo yanafanya pale Mina na kuna baadhi ya mambo yatakayofanywa siku ile nje ya Mina, yatakiwa ya kufanywa ndani ya Mina. Baada ya kurembea mtu vijiwe, anakwenda katika sehemu ya kuchinja wanyama. Siku hizi hapewi tena nafasi ya mtu kuchinja yeye mwenyewe. Watu wamekuwa ni wengi, kama kutakuwa na kama hiyo watauana watu na utelezi wa damu ule na kusukumana watu. Sasa basi, kwa hakika wahusika wa kuhudumia Haramaini Makka na Madina wamechukua wao wadhifa ule, dhamana ile. Watu wanalipa tu, lakini mtu akitaka anaweza kaona wazi wazi mnyama wake aliyemchagua sasa hivi anachinjwa ile pale wazi wazi. Hakuna ghilba yoyote wala khiana yoyote, mambo yanakwenda kwa uadilifu mkubwa. Basi baada ya kurembea vijiwe, watu wanakwenda kuchinja wanyama, na baada ya kuchinja mtu anatafuta kinyozi kwa ajili ya kunyoa nywele zake, ima zote kichwani au kupunguza, lakini bora zaidi na kuziondosha zote kichwani. Mtume hajapatapo kunyoa nywele zake zote upara isipokuwa katika Hijjatul Wadaa. Na alipoomba dua Mtume aliomba kwa kusema Allahumma irhamil muhalliqina, ee Mwenyezi Mungu warehemu wenye kunyoa nywele zao baada ya ibada ya umra au ya hija. Akaomba tena mara ya pili, Allahumma irhamil muhalliqina, ee Mwenyezi Mungu warehemu wenye kunyoa vichwa vyao zote. Akaomba tena kwa mara ya tatu, Allahumma irhamil muhalliqina. Tatu zote mfululizo kaombea wenye kunyoa. Wakaomba masahaba, ya Rasulullah, naona zote tatu wamechukua hawa, sisi wengine kabisa kuondosha nywele vichwani hatuwezi, tupe nafasi na sisi vile vile tuingie kwenye dua yako. Walmukassirina ya Rasulullah, na wapunguzao nywele vile vile tunakuomba Mtume. Kwa mara ya nne Mtume akakubali walmukassirina.
Naomba vile vile Mwenyezi Mungu warehemu wenye kupunguza vile vile, nao vile vile wameingia kwenye dua ya Mtume, lakini bora zaidi ni kunyoa, kwa sababu Mtume kwa mara tatu zote aliashiria kwamba bora zaidi ni hivi, na yeye mwenyewe Mtume alinyoa nywele zote kichwani baada ya kumaliza kurembea vijiwe na kuchinja. Yeye mwenyewe alichinja kwa mkono wake ngamia 63 katika wale 100 ambao yeye kawanunua. Waliobaki akamwambia ibni ammi yake Sayyidina Ali ibni Abi Talib, nimalizie kilichobaki. Mwili wote Mtume unamuuma, bega afanye kazi, akamwambia nimalizie. Baada ya watu kumaliza kuchinja, kunyoa nywele, moja kwa moja Mtume alichokifanya ni kuelekea Baitillahi al-Haram, kwenye al-Kaaba, kwa ajili ya kutufu tawafu al-ifadha, tawafu ya nguzo inaitwa hiyo. Siku gani hiyo? Yauma nahari, tarehe 10, ndiyo Mtume alioifanyia kazi hiyo. Na bila shaka Muislamu yoyote anatakiwa awe kama Mwenyezi Mungu alivyosema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika kimekuwa kuhusu mtume wa Mwenyezi Mungu mna kigezo kizuri sana nyinyi. Lakini kwa nani? Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule anaomtarajia Mwenyezi Mungu salama na akawa anaamini kwamba iko siku atafika siku ya mwisho, siku ya kiyama, na atahukumiwa, basi amfanye mtume ndio kigezo chake. Vyema kabisa ni kwenda tarehe 10 Baitullah Haram kwa kutufu tawafu hii tarehe 10 hii. Yule aliyehirimia qirani kama alivyohirimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana aliongozana na wanyama wake toka kwenye mikati kule alipohirimia. Basi sasa ihramu yake ilikuwa labbaik allahumma bihajjin wa umra, nimekuitika Mwenyezi Mungu kwa hija na umra pamoja. Ina maana hija inaanza mwanzo, kisha baadaye inakuja umra, lakini katika miezi ile ile ya hija, siku zile zile ambazo na hija. Ina maana yeye tofauti na aliyehirimia umra kwa kufanya tamattu'i. Yule tumesema anaanza mwanzo umra kisha anapumzika na anahirimia tena tarehe 8 kwa ajili ya hija. Ama huyu mwenye kirani hapumziki, anaendelea na ihramu yake, lakini umra yake sasa imebaki deni bado, atakuja kuimaliza tarehe 10 ile. Mtume kafanya umra yake tarehe 10. Alipofika Al-Kaaba akatufu mara 7 kama kawaida, kwa kuanzia kwenye Hajar al-Aswad, na baadaye kuswali rakaa 2 makamu Ibrahim, baadaye kunywa maji ya Zamzam, na baadaye kupanda katika mlima wa Safa kwenda katika mlima wa Marwa kwa kusai sab'at ashwatin, mizunguko 7, kisha ikawa umra yake Mtume kamaliza hapo. Kwake yeye tawafu hii inataka sa'i, na sa'i hii na tawafu ile ndiyo umra yake imemalizika. Ama aliyehirimia tamattu alikwisha fanya umra toka mwanzo. Kwa hivyo sasa hivi akija hapa anatufu tawafu ifadha tu bas, hana umra yeye. Tawafu ifadha ni tawafu ya nguzo. Kwa nini ikaitwa tawafu ya nguzo? Imeitwa tawafu ya nguzo kwa sababu tawafu hii ni nguzo ya hija. Haikufanyika tawafu hii, ina maana mtu hawezi kuhalalikiwa na baadhi ya mambo. Akishamaliza kutupia vijiwe kule katika Jamra al-Aqaba tarehe 10, ina maana kahalalishiwa na mambo mengi kama vile kuvaa nguo za kushonwa mwanamme, ile shuka ya chini na ya juu itakuwa basi itatokea alipomaliza vijiwe 7 kutupia tarehe 10. Vile vile ataruhusiwa sasa kukata kuche, ataruhusiwa sasa kujitia manukato mengi, atakuwa halali sasa kwake. Lakini kuna jambo moja kubwa mno, mkewe atakuwa si halali naye. Na ndiyo maana tawafu hii ikawa muhimu sana hii, kwa sababu anaweza kuvuruga mtu ibada yake ya hija. Kuna baadhi ya watu kutoka pale Maka baada ya kurembea vijiwe tarehe 10 na kuchinja na pengine kunyoa nywele ya kupunguza, moja kwa moja wakaenda zao Jidda kufanya honeymoon, matembezi tu kule Jidda. Wakifika wanatembea, wanafanya shopping na baadaye kukodi hoteli na mtu na mkewe wakawa wanalala kitanda kimoja. Matokeo yake ni kwamba watu wakawa wanaweza kuingiliana kabla ya kutufiwa tawaful ifadha. Hapa ibada ya hija imeharibika. Ufahamu mzuri sana mwenye kuhiji kwamba tawaful ifadha ni tawafu muhimu sana kwako. Mtume tawafu hii ameitufu mara tu baada ya kumaliza kutupia vijiwe, kuchinja wanyama Na kunyoa nywele moja kwa moja ila Baitillahi alharam. Wengine huweka tawafu hii wakaifanya baada ya siku mbili, baada ya siku tatu. Kwa hakika si vizuri. Anaweza mtu ghafla akaja akaingia kwenye dhulma, pengine yeye anaweza kufanya hivyo, yule mwenzake pengine kenda naye kule hawezi kustahamili vile, ni kama anaingia kwenye dhulma mtu, na hakuna sababu hiyo, hakuna sababu ya kuweka tawafu ile ifadha, haitifu mara moja tu. Na kukimbilia Baitul Haram siku ile tarehe 10 ina faida nyingine ya ziada. Siku ile mahujaji wametafanyika sehemu mbalimbali, wengine wako Mina wanarembea vijiwe hawajaondoka bado, wengine wako kwenye kuchinja wanyama, wengine wananyoana, kila mmoja kamkabidhi mwenzie kichwa chake kwa zamu. Watu wamenunua kijembe tu, kila mmoja anamuondosha mwenzake bila kichwani. Kwa hivyo watu kwa hakika mahujaji sikukuu yao inakuwa ni mambo haya. Utakuta kule kama wanakohiji, utakuta kwamba kuna sikukuu kwamba watu wanasali Idi pahala hivi, mahujaji hukuta kitu hicho. Sikukuu yao hii inawatosha mahujaji. Ama waliokuwa nje ya hija wao ndio wanasali Idi siku ile. Kwa hivyo ukenda siku ile asubuhi baada ya kurembea vijiwe na kazi za kunyoa na kuchinja wanyama, ukifika Alkaaba unakuta Alkaaba tupu. Siku ile utajifaragua sana. Hajar al-Aswad haina mwenyewe, unaweza kuibusu kwa midomo yako miwili au kugusa waziwazi kwa mkono wako na ukakaa nao mkono, utopata kugusa Hajar al-Aswad maisha yako, labda tarehe 10 katika yaumun nahri, ukaenda pale kutufa kulifadha utaipata, lakini siku nyingine huwezi kugusa kabisa. Na kila dakika zikiongezeka umma unajaa Alkaaba. Ukichelewa ina maana utakuta iko vile vile au kuliko siku zote, lakini kwa mapema utakuta nafasi kidogo iko wazi, lakini ukichelewa utakuta tayari pameshajaa tena uwanjani vile vile. Kwa hivyo ile hilaki ile kukuta kutufu tawaful qudumi kwa umra yako ile, basi kwa hakika utakuta iko pale pale. Watu washaingia Alkaaba zamani na wanatufu watu na hapaondoki mtu pale pale, wakati wengine wanatoka wengine wanaingia. Kwa hakika panazidi na kuzidi na kuzidi. Ni bora ukimbilie pale mapema sana, tarehe 10 hiyo. Baada ya tawaful ifadha tarehe 10 ile, Mtume alirejea tena Mina. Alirejea kufanya nini? Ndio ibada yenyewe ya hija. Kwa hakika ni mizunguko ya mahala humu: Mina, Muzdalifa, Arafa, Arafa, Muzdalifa, Mina tena, alafu Alkaaba, alafu Mina tena. Ndio hija yenyewe kwa hakika ilivyo. Wala lisikupelekee baadaye kuona kwamba palipobaki tena upuuzi gani huu. Hii imekwisha, na imekwisha kweli. Na kama ushatufu tawaful ifadha ni kweli kabisa imekwisha, lakini bado Mwenyezi Mungu anamjaribu kiumbe chake, vipi anavyotukuza mambo ambayo ya Mwenyezi Mungu na vipi atadharau. Mwenyezi Mungu kaja na tamko moja hili, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, mwenye dharura akifanya haraka akataka aondoke katika siku mbili tu, yaani yaumun nahri katupia vijiwe, alafu baadaye siku ya pili yake akaondoka. Anasema Mwenyezi Mungu fala ithma alayhi, hana dhambi juu yake. Waman taakhara, na atakayechelewa zaidi ya siku hizo, ana haja zake, ni mtu wa biashara, akabaki pale pahala anafanya biashara zake, fala ithma alayhi, hakuna dhambi juu yake, lakini kwa sharti moja tu, wote wawili hawa liman ittaqa, lakini kwa ajili ya mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Anafanya vile kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu. Kaondoka kwa haraka pale, hakumaliza kutupia vijiwe siku tatu zilizobakia pale, kwa hakika hana dhambi ikiwa na dharura. Lakini bure bure hivi hivi kudharau haifai. Huenda Mwenyezi Mungu naye vile vile akaichukia ibada ya mtu kwa sababu ya dharau yake alionayo. Kwa hivyo usitie kwenye moyo wako dharau yoyote ile, chukulia kwamba hija kwamba haijesha bado, inabidi urejee tena pale Mina. Mtume karejea tena Mina. Unarejea kwa kitu gani? Unarejea pale kwa kazi ya kurembea vijiwe kwa muda siku tatu. Sasa maguzo matatu, tarehe 11 na 12 na 13 zinaitwa hizi sasa ni ayami tashrik au ayami maadudatin. Mwenyezi Mungu anasema wadhkuru Allah fi ayami ma'dudatin, mtajeni Mwenyezi Mungu katika masiku ya idadi. Siku hizi talbia labbaik Allahumma zimekwisha, isipokuwa sasa iliyopo ni takbira kama zile za Idi, zile ndio zimehanikiza sasa zile.
na mwisho wake zinamalizia kwenye swala ya alasiri siku ya tatu yake. Kwa hakika ni kurejea Mina ndio uzuri zaidi, asidharau mtu. Mina unarejea kwa kazi moja ya mwisho kabisa iliyobaki miongoni mwa mwisho mwisho. Ukifika Mina ni yale yale ulipofika tarehe 8, yani Mina utaswali kila swala na wakati wake, lakini utaipunguza swala ya rakaa 4 kwa kuswali rakaa 2 tu, lakini hakuna kuchanganya kila swala na wakati wake. Sasa basi, la umuhimu zaidi ni kwamba kuanzia tarehe 11 ambapo utapiga sasa maguzo matatu yote, sasa wakati wake unaanzia baada ya mtenguko wa dhuhuri badala ya asubuhi. Asubuhi ilikuwa jana tu tarehe 10 peke yake, na mwisho wake ulikuwa magharibi. Ama tarehe 11 na siku zilizobakia, kwa hakika mrembeleo wa mawe katika majamaratin unaanza baada ya mtenguko wa dhuhuri, lakini mahujaji wengi hawalifahamu hili, wanapiga asubuhi na magari yanaranda na ving'ora mji mzima wa Mina. Jamani, mnarembea vijiwe sasa hivi wakati sio, na wanazungumza watu kwa lugha nyepesi kabisa. Kurembea katika majamarati matatu itaanza baada ya mtenguko wa dhuhuri. Tafadhalini na haribu ibada zenu. Kuanzia tarehe 11 kurembea vijiwe ni baada ya mtenguko wa dhuhuri. Ikiwa utaswali dhuhuri kwanza au utarembea kwanza, khiari yako, lakini hakikisha kwamba adhuhuri jua limeshatenguka, adhuhuri shaingia. Huo ndio wakati wa kurembea kuanzia tarehe 11, na muda wake unakwenda mpaka saa kama 6 za usiku ndio mwisho wake, badili ya magharibi, muda wake unakwenda mpaka saa 6 usiku. Kwa hivyo ukiona kwamba mchana hapaingiliki, unasubiri kidogo, unangoja alasiri, unakuchungulia kwamba sasa barabara. Wakati mwingine saa 1 ya usiku, saa 2 ya usiku unakwenda kurembea vile vile. Na sasa unarembea mawe matatu pamoja. Iko hitilafu kidogo, lakini haidhuru kitu hitilafu hii. Wako wanaosema unaanza jiwe dogo sasa tarehe 11, kisha baadaye unakwenda kwenye la katikati na unamalizia kwenye jiwe la kubra lile ambalo lilipiga jana tarehe 10 lilipiga lile, unamalizia pale. Na wako wanaosema kwamba unaanza kubwa kisha unakwenda katikati kisha unamalizia dogo. Hii hitilafu ipo, lakini hitilafu hii haidhuru kitu, kwa sababu kila jambo aloulizwa Mtume tarehe 10, ya Rasulullah, mimi sikujua, nimeanza kunyoa nywele kwanza kabla sikurembea vijiwe katika Jamra al-Kubra. Mtume akamwambia rembea sasa hivi, la haraja, hakuna baya yote. Mwingine anakuja anasema mimi nimechinja wanyama kwanza kabla sikufanya hivi. Mtume anamwambia fanya sasa hivi, la haraja. Kwa hivyo kutangulia kupiga jiwe dogo na baadaye katikati na baadaye kubwa, au kuanza kubwa baadaye dogo, baadaye katikati na baadaye dogo, ni vitu ambavyo haviharibu tena hija. Sasa hivi Mtume alikubali kila liloanzwa mwanzo likaitwa mwisho. Kuanzia tarehe 10 Mtume alikubali kwamba fanya sasa hivi na la haraja. Kwa hivyo tarehe 11 unarembea vijiwe vitatu, unarembea maguzo matatu, na kila guzo vijiwe 7. Utahadhari sana na yale yale mambo ya hatari ya urembeaji. Usende moja kwa moja kwenye kila guzo wakati watu wote wamekusanyika katikati. Toka katika grupu, njoo zako pembeni kabisa huko, hakuna mawe pembeni, watu wote wanapiga katikati pale. Ukishapiga pembeni huku, basi ufate kama mstari huo wa msikiti, ndio kidogo kidogo tata kwenye guzo hapa. Sasa utakuta ule ukuta uliozunguka kwenye guzo lile kama kisima hivi, ukuta wake utakuta ukuta ule utauegemea, guzo liko mbele yako. Sasa rembea hapo taratibu, na wakati wa watu pengine shapungua, kazi inakuwa rahisi kabisa, hakuna vurumai, hakuna msukumano. Ila unaporembea hakikisha unapiga kwenye uso wa guzo na sio mgongoni au bavuni. Yale maguzo utayaona wenyewe yanakupa kwamba yamejengwa kwa namna maalum, unapiga kwenye uso wa guzo, sio popote pale. Vile vile kama kutakuwa na vurumai ya msongamano mkubwa wa watu, basi wamejenga sasa hivi watu sehemu ya juu. Ukiona kwamba chini hakuingiliki, fujo kubwa, watu wanakufa ovyo, basi iko njia unapanda juu, na kule juu limetokeza lile guzo lile, limefanyiwa matengenezo juu likaongezwa, basi watu wengine wako juu wanapiga kule, wala usiwe na wasiwasi. Zege yake juu ni zege ya kweli kweli ya kuchukua watu mamilioni, hakuna hatari yoyote ya zege. Kwa wakaa barabara tu, wako wengine wako juu kule, watu wanarembea kwa urahisi kabisa. Na Utupiaji kila baada ya kumaliza vijiwe saba kwenye guzo moja kwa bismillah wallahu akbar, ndo maneno yake. Alafu unakaa kando kila baada ya guzo moja, unaelekea kibla, unamwomba Mwenyezi Mungu, unakwenda la pili yake la katikati, unafanya yale yale, unarembea. Ukishamaliza unakaa kidogo kando, unaelekea kibla, unaomba dua zako sana, kisha unakwenda guzo la tatu yake. Ama guzo la tatu ukishamaliza vijiwe saba, hamna kukaa kuomba dua, unakwenda zako. Kwa siku ya mwanzo tarehe 11 ushamaliza kazi, unabaki pale Mina kwa hakika kwa kusubiri siku ya pili yake kesho, au kama una hakika ya usafiri unaweza ukenda na safari zako sasa. Kama unaweza kwa Maka sasa hivi kufanya na hii tawafu zako za sunna au na haja mbalimbali nyingine, unaweza kwenda huko, kuna hakika kwamba usafiri nao, au unaweza kuja kwa miguu pale Mina kwa ajili ya siku ya pili yake kuanza tena kurembea vile vile, na muda wake unaanzia pale pale mtenguko wa dhuhuri. Utakuja pale kwa hakika utarembea tena, na muda wake unaanzia baada ya dhuhuri mpaka usiku kama saa 4 5 6 hivi ndio mwisho wake. Iko khilafu kidogo ya mwisho wake, wengine wanasema saa 4, wengine saa 5, wengine wanasema nisfu laili, yani katikati ya nusu ya usiku pale, yani saa 6. Hakuna tena kuendelea kutupia mawe katika siku za tarehe 11 na kuendelea zaidi ya saa 6 usiku, na takriban watu wanakuwa shamalizika wote kwa hakika. Tokea pale baada ya dhuhuri ukienda saa 11 kwa hakika kweupe kweupe kidogo, wako watu wachache wachache tena, na ikiingia magharibi na ndo kabisa kabisa waliobakia ni watu mdogo mmoja mmoja tu. Kwa hivyo ukiona hapa ingiliki mchana, subiri kidogo tu, watapungua watu, utakwenda wakati mwingine. Kwa hakika Mina usisahau swala zake ni rakaa mbili mbili kila rakaa nne, ila magharibi ndiyo swala ambayo haibadilishwi kwa kuongezewa rakaa ya nne wala kupunguzwa na kufanywa rakaa mbili, haipunguzwi. Utalala pale, utamkia tarehe 12, utafanya yale, kisha utalala pale kuamkia tarehe 13 na utamalizia hapo tarehe 13. Ukisharembea basi kazi imekwisha, imebakia moja ya mwisho. Kilichobaki siku ya mwisho sasa ni kwenda zako Baitillahi Alharam kwa ajili ya kuaga. Utatufu tena kwa mara nyingine. Tawafu hii inaitwa tawafu alwidai, tawafu ya kuaga. Huwezi kuondoka mji ule, nyumba ile ya Mwenyezi Mungu hivi hivi tu, ila uwe na dharura kubwa sana, isipokuwa uondoke pale kwa heshima kubwa kama ulivyoingia, kwa maamkizi rasmi, na utaaga pale rasmi kabisa. Unaingia pale kwa heshima na adabu. Kama una kazi zako zote kwa hakika fanya kabisa, kununua vitu, shopping yako fanya kabisa. Unakwenda kutufu tawafu alwidai, ukishatufu tena safari tena. Kama utakaa kwa ajili ya kungojea wenzako labda au safiri, lakini sio kwa kukaa tena pale wakati ushatufu tawafu alwidai, kilichobakia pale ni safari tena. Kwenye tawafu alwidai kwa hakika ukishatufu tauni saba hamna kusai Safa na Marwa tena. Sasa unaondoka sasa, utasogea makamu Ibrahim vile vile rakaa mbili kama kawaida yako. Baada ya alhamdu, rakaa ya mwanzo utasoma sura Al-Kafirun, na rakaa ya pili baada ya alhamdu utasoma Al-Ikhlas, yani kul huwallahu. Kisha baada ya hapo sasa unaaga kwa kusimama huku umeukabili mlango wa Al-Kaaba. Kama uwezo wako unao, unajiaminisha, afya yako nzuri, lakini Al-Kaaba imezongwa wakati huo, ni kwenda zako mpaka kwenye mlango wa Multazam na kuuegemea mlango ule kwa kukabidhi moyo wako, unaweka pale. Sasa umekosa kuweka moyo, unaweka shavu lako la kulia au la kushoto, huku sasa unazungumza na Mwenyezi Mungu. Asiifanye ziara hii kwamba ndo ya mwanzo na ya mwisho, kwamba hutokwenda tena pale pahala, labda pamekukera, pamekuudhi, mie kuja hapa tena nikateseka tena. Hapana, usifanye hivyo. Fanya kwamba una shauku kubwa na umependa sana. Ya Rabbi, usifanye ziara yangu hii kwamba ni ya mwanzo na ya mwisho, iwe ndo kwanza ninaanza, na ikitokezea fursa ya kuja tena hapa pahala, kwa hakika mimi pameniathiri, nataka tena. Ukinipa uwezo Mwenyezi Mungu tena, ninakuja tena vile vile. Kwa hakika sasa hivi uko katika multazam, madua yako uliyobakisha bakisha sasa hivi imaliza sasa. Kila utakaloomba naam utaliona duniani, utaliona kama uko katika hali ya kukubaliwa maombi yako.
Hakika utaona mambo ya maajabu kabisa. Multazam, unamaliza dua zako zote kwa hakika. Kila alokuambia usinisahau na mimi katika dua zako, basi hapa siku ya mwisho angalau mkumbuke, na Waislamu wakumbuke, nchi yako ikumbuke, kuitakia salama, salama ya dini, kuitakia salama, salama ya kila hali. Kwa hakika kila kitu sasa, maliza dua zako zote sasa, na hurejei mtupu kwa unaomba dua zako Al-Kaaba, hurejei mtupu kabisa. Kila utakaloliomba pale Mwenyezi Mungu atakujibu biidhnillahi taala, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Ukishamaliza kutufu tawafu al-idai, sasa tena iliyobaki ni safari. Naam, kwa kuyapata haya ambayo tumeyazungumza, nayo ni baadhi yake tu, hatukuweza kuzungumza yote, lakini kwa kiasi kama mtu atahiji hivyo, inatarajiwa kwamba ameipata haja mabrura na imekuwa ni dhamban maghfura, dhambi yake itasamehewa, na vile vile amefanya sa'ya mashkura, mahangaiko ambayo yatalipwa, na bila shaka ameifanya tijaratan lan tabur. Sasa mambo hayajesha, yategemea ataporejea nyumbani atakuwa ni mtu wa aina gani, ili kuifanya hija yake imekubaliwa au imekataliwa, atatoa dalili yeye mwenyewe kwa vile atakavyokuwa. Kuna ambao sasa fahari zao ni mapokezi, na katika mapokezi watu huku washajiandaa kwa upande wanawake na uniform maalum za mahujaji kwa ajili ya siku maalum ya kuwapokea mahujaji. Kwa hivyo kule kule waliko watu wanakata uniform zao na vitambaa vya fahari zaidi kuliko wengine. Mambo yanaanza kuharibika hapo sasa. Wakija huku inabidi kufanyiwa mambo ambayo katika Uislamu hayamo, kusomewa maulidi na siku maalum ya kuwapokea mahujaji na kuvaa uniform maalum na visomo ambavyo havikuhusiana kabisa na mambo hayo, na pengine mtu ikawa kwenye moyo wake ndo hayo ndo kale yajenga. Matokeo yake ni kwamba hajui kenda kufanya nini kule. Kuna azma aliyekaa hadi pale kwenye multazam. Multazam siku ile ya mwisho, maana yake ukishaambatana nayo Al-Kaaba mlango wake ukaweka mpaka moyo wako, ni kwamba pale wachukua ahadi kwamba mimi sasa sibadiliki tena, yaliyopita yamepita. Hata kama ukufika kwenye mlango huku kumekaa nyuma huku, unaomba kwa Mwenyezi Mungu kama kwamba wachukua ahadi kwamba hapa mimi sasa nilipofika, naam, iwapo dhambi zangu zote nimeshazifuta sasa hivi, sasa tena nikaanza upya, bali sasa ninajilinda moja kwa moja mpaka kufa kwangu, kama ni ahadi ile. Basi alama ya kukubaliwa mtu ibada yake ni kwamba atafanya nini baada ya kurejea Makkah al-Mukarrama, ikiwa ahadi ile kishapewa, ahadi ya Mtume Mwenyezi Mungu kwamba man hajja fala rafatha, alimradi mtu aliohiji hakufanya uchafu wowote ule, hakufanya dhambi, rajaa ka yaumi waladatu ummuhu, hurejea kama siku ambayo kamzaie mama yake. Ahadi hii yataka mtu aichunge sana hii, hatopendezewa hata mmoja baadaye kujikuta ameanza upya upya kabisa kabisa kuliko mwanzo. Kama alikuwa ni mwanamke akitumia wakati wake maskini kwa kujikashifu, ni mrembo, anakwenda kupasisha urembo wake na kavaa nguo si za heshima, amekaa mbele ya kadam nasi ya watu, majaji wanaompasisha urembo wake ni mwanamme. Yale mambo ilikuwa ni uovu wa kujitukanisha mwanamke na kuwatukanisha wanawake wenziwe. Yawe ni basi Mwenyezi Mungu kampa nafasi kwenda kule, iwe basi asijakarejea tena, bali kule anakotoka akaanza kuchukua vitu vya urembo tena mara pili kununua, anakuja kuanza upya. Kwa hakika ina maana wazi wazi kwamba hija yake imekuwa ghairu mabrur, si njema, wala haikuwa sa'yan mashkur, wala haikuwa dhambu maghfur, haikuwa hivyo, bali matokeo yake ni mambo mengine kabisa. Kama kwamba shaitani rajim alipokuwa anarembewa na yeye, kama kwamba alidaka mawe yake yote na akampiga nayo mwenyewe. Sasa shetani kila kidaka jiwe lako akikupiga mwenyewe, hatari kubwa, lazima uje ufanye vitendo vya ajabu ajabu. Hayo ndio mambo muhimu sasa baada ya kuhiji, na sio habari ya kuitwa haji, na sio habari ya kusifiwa kenda mara ngapi, na sio habari ya mapokezi ya namna gani, na kuwa na info maalum.
Sasa la umuhimu ni kwamba vipi ataweza kuilinda ibada yake ile, kama aliyeswali na kama aliyefunga Ramadhani, anatakiwa aifunge, ailinde funga yake ile kwamba isiharibike. Sio mara tu baada ya kumalizika na kwamba mambo ya kheri yote mtu anayaacha. Alikuwa akikaa madarasani, misikiti ikijaa ikifoka, saa za magharibi ikifika, nafasi ya kusalia baada ya misikiti mingine upati, unasali nje uwanjani. Kwa sababu nini? Ramadhani. Lakini ngoja baada ya kumalizika tu ni kwamba utawatafuta wale Waislamu wako wapi, waliokuwa kijaza misikiti mpaka watu wasali nje wako wapi? Misikiti inabaki mitupu, hata safu moja tabu kujaa inakuwa baadhi ya misikiti. Ina maana kwamba mfungo wa Ramadhani haukuwa wa kweli, ilikuwa ni uongo, kafanyiwa utani Mwenyezi Mungu. Na vile vile akirejea mtu Maka akianza tena mara ya pili tabia mbaya, ina maana mwenyewe anasema kwamba hija yangu ilikuwa si nzuri na kwamba haikukubaliwa tena. Kwa hivyo sasa la wajibu la kulitizama ni mtu ataishi vipi, atabadilika vipi. Sasa itabidi maisha yake mtu abadilike ili hija yake Mwenyezi Mungu aikubali. Akae madarasani sasa kusoma dini ya Mwenyezi Mungu, ajue kwamba ujinga wangu ulikuwa mimi ni mtu wa hasara sana, kama ningekufa na ujinga ingekuwa tabu kubwa sana, sijui Qur'ani, sijui kitu gani, sijui kitu gani. Sasa akae madarasani asome dini ya Mwenyezi Mungu sasa apate ilmu ya kuitangaza dini baadaye, awe yeye mwalimu vile vile. Iwe azma yake alionayo sasa ni kwamba asome kisha aingie katika jambo la kumpatia mtu faida kubwa, kusomesha watu. Mtume anasema khairukum, aliye mbora wenu, man taallama alqur'ana, yule ambaye amejifundisha Qur'ani, wa allamahu, kisha akawafundisha watu wengine dini, hasa Qur'ani Karim. Ama huyo ni mtu bora sana na kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo baada ya kumaliza watu ibada ya hija ni kuishi vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa zamani, na sio kuishi vibaya zaidi baada ya kurejea ibada ya hija. Itakuwa wanatoa alama ya waziwazi kwamba hija yao Mwenyezi Mungu ameikataa. Asiwe na fahari ya kuitwa yeye haji, wala asiwe na fahari ya kupokelewa mapokezi makubwa sana, wala sio fahari nyingine yote. Ni kwamba ile jambo ni ibada katika nguzo mojawapo miongoni mwa nguzo tano za Kiislamu, kama kuswali, ni kama kutoa zaka, ni kama kufunga, na ile ni katika nguzo za Uislamu.
Insha Allahu Taala leo tunamalizia hapa katika darsa za mahujaji. Inshallah tunaamini kwamba tumewasaidia kwa kiasi cha kutosha katika baadhi ya mambo mengi mengine, kama kawaida tumeyabakisha, hatukuweza kuyamaliza yote, lakini yale yaliyokuwa muhimu alhamdulillah tumeyazungumza yote kwa hakika. Insha Allahu Taala mahujaji Mwenyezi Mungu atawapeleka safari iliyokuwa ya salama huko. Mwenyezi Mungu atawaruzuku hija iliyokuwa njema isiyokuwa na kasoro. Atawaruzuku Mwenyezi Mungu insha Allah dhambi yenye kusamehewa. Atawaruzuku insha Allah saa ya mashkura, kila tukifanya ikiwa ni saa, ikiwa tawafu, itakuwa ni vitendo ambavyo vinalipwa, vinashukuriwa. Na Mwenyezi Mungu atawaruzuku tijaratan lan tabur, kama kwamba wamefanya biashara iliyokuwa haiharibiki, maisha iko pahala inanawiri. Atawarejesha kwa salama na tutakuwa nao tena katika mambo yetu ya darsa na ibada kama kawaida insha Allahu Taala. Sisi tu agizo letu kwa wao wasitusahau na wao vile vile kutuombea dua nzuri nzuri kwa Mwenyezi Mungu wakiwa katika maeneo ambayo dua huwa hazikataliwi, hazirejeshwi. Bwana Mtume akamwambia Saidina Umar, ya ukhayya la tansana min ad-du'a, na sisi vile vile tunaombea nao vile vile wasitusahau katika dua, na sisi huko tutakuwa tukiwaombea bidhahari lghaibi, kwa nyuma ya mgongo wenyewe hawana habari, usiku wa manane, mchana, tutakuwa tukitumia dua maalumu kwa mahujaji wote, lakini hususia wetu wenyewe waliotoka katika nchi yetu tutawatakia dua rasmi. Kila mmoja atakuwa anafanya dua za siri ambazo hizo zinakubaliwa haraka sana. Hizo unamtaja mtu, unawakusudia watu, na kwamba unawakusudia kwa dua nzuri katika ibada ya hija. Wao wako huko hawana habari, wewe unawatakia mambo makubwa makubwa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma urzuqul hujjaja hajjan mabrura wa dhanban maghfura wa sa'yan mashkura wa tijaratan lan tabur. Allahumma anta as-sahibu fi as-safar Walkhalifatu fil ahli. Allahumma a'tihim safaran salaman. Allahumma inna nas'aluka an tu'ina alhujjaja wa tu'tihim safaran muyassaran hatta yarji'una ila ahlihim wa hum salaman wa afiya birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta wala karban illa farajta wala aiban illa satarta wala daynan illa addaita wala maridan illa shafaita wala mayitan illa rahimta wala hajatan hiya.